Mimi nilivyosikia hii kitu, kwanza mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu. Nilivyosikia hii kitu sijaelewa, maana ningemkuta yule mama ungekuta kesi ni ya kwangu. Kila siku watu wanaimba Mama Samia, Mama Samia anateka watu, kumbe watekaji wapo. Yaani mimi nilikuwa naomba vyombo vya serikali, usalama wa taifa, yule mwanamke asiachiwe kabisa. Ingekuwa hata ni amri yangu anyongwe. Kilichotokea kama anavyowateka watoto wa watu, anavyochukua watoto wa watu na kuja kuwafanyia biashara. Wewe unawachukua watoto wa shule unawaacha na wanaume huko ndani, sina maana kuna hela unapewa. Yaani yule anatakiwa akija hata mtu anayemdhamini na yule naye ni muhusika, akamatwa awekwe ndani, iwe fundisho. Kila siku mnamchafua rais wetu, oh mama ameshindwa nchi, sijui watu wanatekwa. Sasa ngoja usiniingilie. Sasa leo Mama Samia yuko kwa mrefu au ni sisi wananchi kumharibia rais? Yule mwanamke ungekuta amri ni ya kwangu, Mungu anisamee. Yule anatakiwa anyongwe. Na kwenye mtaa wetu, nikiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa, nikimuona mimi nitanunua kesi. Ahame kabisa hapa.
Sawa, lakini kisheria ukimpangia hata wanaume wawili nyumba, unabidi ukae kama watoto wanaletwa wengi kweli, sio mmoja analetwa. Kwa hiyo tunabidi tunapigaga sisi marufuku kwamba mwanao sasa tutachekea hata kwangu mwanaume watatu. Sawa? Ni wangapi? Lazima kwanza nijue una kazi gani. Sio juu niambie unaleta watoto wa watu na waingiza ndani. Watu wanafunzi wanaleta ndio kujificha na mabegi zao. Hiyo mimi sikiliza. Mimi siko tayari kwa hilo. Siko tayari kwa hilo. Lazima muulize. Kama ni bachelor unamuuliza, unapopangisha nyumba, wewe uko una familia? Akamwambia sina, na labda na rafiki. Ninaye rafiki yangu. Basi tunajua huyu rafiki anakuja wapi? Maana imeshatokea kitu kama hii. Sawa. Ilikuwa hiyo kama hii, lakini kaja akapiga jamaa akapigwa magereza, akaja akazamina ndugu zake, akaja akamaliza kinyumbani wakaisha.
Kuna mdada amehamia hapa kwetu kwa mrefu, ana tabia chafu, ana tabia kuwauza wanafunzi, tena watoto wadogo wa darasa la 6 na darasa la 7. Anawaficha watoto huko ndani, anawaitia wanaume, anawauza. Na isitoshe dada mwenyewe ana watoto watatu nyumbani kwao, na kwao ni stendi mpya. Saidia, cha kwanza tunaomba tumhamishe hapa, hatumuhitaji kabisa, tumuhitaji hapa nyumbani kwetu kabisa.
Muuliza kama amewaona hao watoto, ndo kuja kufungua mlango akawakuta ndani.
Akawakuta ndani.
Alivyowakuta ndani ndo akasema aha, kumbe nyie mnatafuta mko huku ndani, kumbe mko kwa fulani, ngoja sasa niwafungie hapo. Huyo Osaka akamwambia ngoja nikufungie hapa nimuite baba yako. Ndo akawafungia hapo, ndo akamuita baba yake, ndo na balozi akaja na mwenyekiti na majirani.
Ni muda gani wamekuwa wakitafuta?
Wanakaribia wiki nzima. Ndio wanapotea na kurudi.
Hapa ndani na hao watoto. Kuna siku nimekuja nimekuta hapa watoto hao ndani. Nimekuta mtoto mmoja sio wawili. Alikuwa pale anaitwa Alice. Nikamwambiaje? Akasema, nikamwambiaje mtoto kwani unaishi humu? Akaniambia tupo na wewe hapa dada. Lakini siku hiyo hapa maana nilikuwa mara ya kwanza kuja hapo ndani sikujua ni wanafanya kazi gani. Lakini nikamwambiaje mbona napenda sana kutumia hii simu ya huyu dada? Akaniambiaje huyu dada amenipa hii simu, amenitafutia, kuna mtu amesema nimjibu SMS. Kumbe anatumia hizo SMS, anatumia hao watoto. Hiyo maana hiyo simu ni ya kwake. Anatumia watoto kwa urubuni kwa ajili ya kuwatumia watoto kwa ajili ya wanaume. Mara anawaambiaje SMS kaingia kwenye simu. Kwenye hiyo simu anachati na mtoto akamwambiaje? Huyo mtoto akamwambia hivi kuna SMS imeingia hapa kwenye hii simu. Huyo Lina akamwambiaje wewe mjibu amesemaje? Huyo akasemaje nimeambiwa hivi kwenye SMS naomba tukutane sehemu. Lina akamwambiaje? Akasema wewe usikatae, waambie hivi saa tukutane wapi? Huyo mtoto akajibu akasema tukutane wapi? Akasema sehemu fulani. Lakini mimi sikujua, nikawa nimemuulizaje mtoto unasoma darasa la ngapi? Akasema mimi nipo la 6. Akaniambia kwa nini usisome, achana na haya mambo, haya mambo utayakuta tu. Akasema hivi achana na mimi, fata mambo yako, alivyonijibu huyo mtoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Huyo Lina akaniambiaje wewe unaingilia mambo ya watu si uyaache. Wakawa wanaendelea kuvuta hapo sigara humo ndani, hizo tabia zake ambazo amezoeana nazo humo ndani. Yaani ni kama yani unaacha kama vile ni sherehe kwao kwa ajili ya humo ndani kuvuta sigara.
Na sehemu nyingine yuta huko Uturuki angenyongwa. Lakini basi tumwachie Mungu.
Wewe umesikia taarifa zinadai kwamba nini kimetokea?
Mimi nimesikia kwamba amekuja kuna watoto wale. Na wajua? Sema na wale watoto mimi siwaelewi.
Waelewe.
Kwa nini?
Hawaeleweki.
Hawaeleweki kivipi? Wewe unawafahamu watoto?
Si wanakaa hapa?
Wanakaa hapa.
Si hapa nyuma jamani jomba. Lakini watu hawako serious. Yaani ingetakuwa ule Lina. Maana na yule ni mdingirishi, ni mlapipi.
Msicheke eti mtu si anaongea.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.